Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu, karibu kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Tuna mengi ya kukujuza katika dirisha hili la kimichezo, tuna mengi ya kukwambia. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment video zetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata uhondo wa habari kem kem kutoka ndani na nje ya nchi katika dimba la kimichezo. Tuna taarifa nyingi ambazo zimetufikia, lakini taarifa kubwa kutoka katika uongozi wa Young African. Moja ya jambo kubwa ambalo wamekuja nalo basi ni jambo ambalo tunasema linakwenda kuibua taswira mpya ya soka ama mpira wa miguu. Yanga tayari wamekubali ofa iliyotolewa na timu kutoka South Africa. Hapa nawazungumzia mabosi wa Kaizer Chiefs, moja ya timu bora kabisa. Ukizungumzia timu ambayo ina fedha nyingi lazima utakubali kutaja maneno ya Kaizer Chiefs. Unaweza kumnunua mchezaji kutoka sehemu yoyote ile, wanaweza kumpata mchezaji kwa namna yoyote ile. So rasmi taarifa hiyo imetufikia na sisi tukaona si mbaya tukishare nawe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv. Wachezaji hao wawili ambao muda wowote kuanzia hivi sasa wataondoka kuelekea katika viunga vya huko South Africa katika viwanja vya Kaizer Chiefs. Hili ni pigo kwa klabu kubwa kama ya Yanga. Kwenye miti hapana wajenzi. Niko na mchambuzi wangu, yeye atakwenda kueleza kwa kina namna gani usajili huu umekuwa wa kishindo kwelikweli, ama usajili huu umekwenda ku take over. Hili si jambo dogo kwa wastani, hili ni jambo moja kubwa kwelikweli. Karibu ndugu yangu, wa Tanzania wanahitaji kufahamu jinsi mambo yalivyo. Kaizer Chiefs wametoa fedha, wamemchukua Pacome pamoja na Diarra. Jambo likoje?
Kwanza hapo ni faida kwa Kaizer Chief, pia ni hasara kwa Young Africans. Licha ya kupokea hela Young Africans, lakini bado mimi naona wana hasara kwa sababu Kaizer Chief ana msimu ulioisha hajafanya vizuri, na pia ana uhitaji wa wachezaji ambao ni wazuri, anataka kutengeneza timu yake, na tukiangalia Yanga timu yake imefanya vizuri msimu ulioisha kwenye ligi, pia hata kimataifa imeenda robo finali, na anapoondoka mchezaji kama Pacome Zouzoua pamoja na Diarra, tayari inakuwa kuna pengo limeshatokea kwenye klabu, na mimi nadhani Yanga wataingia kwenye dimbwi ambalo itakuwa litawaingizia hasara kwenye klabu, pia hawatofanya vizuri kwenye klabu mashindano ambayo yanakuja mbele yao msimu unaokuja.
Kwa mtazamo wako hili jambo linaweza likaiweka wapi Young African? Nafasi ya Yanga ikoje katika hili? Kwa maana wanawatoa wachezaji ambao kwangu ni wachezaji nguri ambao kikosi cha kwanza kinawahitaji.
Tunafahamu kikosi cha kwanza ukisema cha Yanga msimu ulioisha, huwezi kumweka nje Pacome Zouzoua, huwezi kumweka nje Diarra, labda itokee injury au matatizo mengineyo, lakini bila hivyo lazima waanze kwenye kikosi cha Yanga, na ilikuwa ndio hivyo, wameisaidia timu. Diarra akaifanyia timu save nyingi sana, kaisaidia baadhi ya matukio ambayo ilikuwa inatakiwa kuwa goli, lakini anafanya save inakuwa sio goli. Na tukienda kwa Pacome Zouzoua kaishaamua game, hata kipindi walipoenda kucheza, kipindi walipocheza hapa kwa Mkapa na Al Ahly, aliamua game ikatoka 1-1. Pia hata walivyoenda kucheza kule na wale Medeama, pia naye aliamua game ikawa 1-1. Sasa hapo tunakuja kuona ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuamua game muda wowote sehemu yoyote pale. So mimi naona Yanga tayari kwamba kwake itakuwa changamoto na atapata gumzo kubwa sana kwenye timu yake, kwa sababu timu yake itashuka kiwango, kwa sababu wanaondoka wachezaji ambao ni key player wa timu, pia ni first 11 ya timu ambayo ndio inasaidia timu kupata ushindi. Hata kwa Diarra ukiangalia pasi zake nyingi zilikuwa zinakuwa zina hatari kwenye lango la mpinzani. Anapoanza mpira Diarra lazima atasogea nao mpaka kati, atapiga pasi ambazo zitaleta hatari, sometimes zinazalisha mpaka goli. So Hii hapo ni changamoto kwao Yanga. Mimi naona Yanga watafanya msimu unaokuja uwe mgumu kwao.
Okay, wewe statistics yako ikoje kwa maana kwamba uelekeo wa Yanga unauonaje kwa msimu ujao, kwa maana kwamba Kaizer Chiefs tayari imeconfirm kwa wachezaji hawa wawili wanachukuliwa rasmi, yani lazima iwe jua iwe mvua, lazima wataondoka. Yanga wanapaswa wajipange vipi kuhakikisha wanatoka vizuri katika msimu unaokuja wa ligi na mechi za kimataifa?
Kwanza Yanga angeangalia wanaotoka, tukianzia golini, anatoka golikipa namba 1 ambaye ndo Diarra. Tukienda eneo la mbele, eneo la kiungo, kuna mchezaji anatoka ambaye ndo Pacome Zouzoua. Sasa pale utaangalia unafanyaje, kwa sababu wanapoondoka wachezaji wako, ambao ni kama key player, unakuja unagundua kuwa kuna kitu kimepungua, kwa sababu ukiangalia kwa Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye kwa anaisaidia timu, pia Diarra anasaidia timu. Utafanyaje pale? Inabidi tena uingie sokoni upya kwenda kuangalia unaleta ambaye atakuja kuziba pengo la Diarra atakuwa ni mzuri, au unaleta ambaye atakuja kuziba pengo la Pacome Zouzoua atakuwa ni mzuri, kwa sababu hawa wachezaji tayari walikuwa washajitengenezea kiti chao au ufalme wao kwenye klabu ya Yanga, na ilikuwa asipocheza Diarra au asipokuwepo Pacome Zouzoua utaona kabisa kuna pengo, kuna uhitaji wa kuwepo Diarra, kuna uhitaji wa kuwepo Pacome Zouzoua. Sasa inakujaje leo anaondoka afu usiingie sokoni? Mimi nadhani Yanga wangeingia sokoni kwenda kufanya tena ustaarabu mwingine, kwamba kaondoka golikipa pia kaondoka mshambuliaji wetu, tunafanyaje? Inabidi tuangalie.
Okay, kwa namna ambavyo unavyohisi wewe msimu unaweza ukawa mzuri kwa The Young African kwa kuwakosa wachezaji hawa takriban wawili. Kaizer Chiefs ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa kwelikweli. Tunaambiwa pesa waliowekewa ni pesa ndefu.
Kweli pesa ni ndefu, Kaizer ametoa pesa ndefu sana, ni ngumu klabu kama Yanga kuikataa, lakini mimi nilikuwa nadhani Yanga naye angeangalia mbele yake kwanza, kwa sababu ana mashindano mengi ambayo ni makubwa. Hapo atafanya achukue hela nyingi, afu pili aje msimu wake utengeneze uwe mgumu kwake, kwa sababu ile fedha aliyochukua lazima atahitaji tena kwenda kuchukua wachezaji wengine, na hawa ambao atakaoenda kuwachukua itakuwa sio bora kama wale ambao kawatoa. Na kwa nini itakuwa sio bora? Hata kama hiyo akija ni bora, bado itahitaji itumike tena yani wawape muda wa kukaa kwenye klabu msimu mmoja, msimu mmoja na nusu au miwili kabisa, ndio uanze kuingia kwenye mfumo wa kocha. Sasa hapo utakuja lazima msimu tuwe mgumu kwako unaokuja. Yanga kwake ni pigo, pia Kaizer Chiefs kwake mimi naona ni kama kakaokota dodo, kwa sababu anaenda kuanza msimu vizuri Kaizer Chiefs, na Yanga msimu unaokuja atauanza akiwa down sana.
Nani ungetamani aondoke ili kubakisha nafasi ya Diarra pamoja na Pacome?
Mimi nilikuwa nadhani wa kuondoka walikuwepo, tukiangalia Mawia alikuwa ana uwezo wa kuondoka, Faridi Musa alikuwa na uwezo wa kuondoka. Wachezaji ni wengi sana, hata kwa Gwede alikuwa na uwezo wa kuondoka na wengineo, lakini kwa mchezaji kama huyu hapo ni vigumu sana kuondoka, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaipambania timu. Ni mchezaji ambaye anaipambania timu, pia anajitoa kwenye klabu, na ni vigumu sana kumwacha mchezaji ambaye anaipambania timu, ambaye anajitoa kwenye klabu, ukaenda kuchukua ambaye bado hayupo kwenye mfumo, kwa sababu ukiangalia Diarra tayari yupo kashakaa kwenye mfumo wa Yanga. Diarra yupo tayari kama first 11 ya Yanga, na Diarra ndo alikuwepo kama kianzishi cha ushindi wa Yanga au kianzishi cha magoli. So anapoondoka Diarra ni kama janga pia.
Nani anaweza kuja kuchukua nafasi ya Djigui Diarra katika klabu ya Young African? Nani nafasi yake anachukua?
Mimi nadhani nafasi ya Diarra, vijana wapo, sema vijana bado hawana experience, lakini vijana wapo. Tukienda kwa Msheli ana uwezo, pia Metacha ana uwezo, ila hawawezi kufikia uwezo wa Diarra. Diarra kawaacha mbali vijana, labda kama watahitaji kufika mbali zaidi waende kimataifa zaidi.
Okay, pengo la Pacome tunaliziba vipi kuhakikisha mambo yanazidi kuwa mazuri kwa msimu ujao?
Pengo la Pacome hapo, Yanga aingie sokoni, aende tena nje, kama atarudi Ivory Coast au ataenda Kongo, kwa sababu ndo masoko yake sana sasa hivi anaangalia huko. Aende akaangalie vijana kama atabahatika kupata kijana tena ambaye atakuwepo ana uwezo wa kupambana kama Pacome alipokuwa anapambana, kijana ambaye atakuwa na uwezo wa kuja kuipambania timu, aende akajaribu kupambana, akajaribu kufanya usajili ili aje alete kijana ambaye atakuja kuipambania timu yake. Lakini kwa hawa ambao wanaondoka tayari anapunguza kitu kwenye club.
Kwa namna ambavyo Yanga wamekuwa na sitofahamu ya kuruhusu wachezaji mara kwa mara, unahisi kuna namna ya wao kufanya vizuri kwa msimu ujao?
Mimi nadhani msimu unaokuja itakuwa ni vigumu kufanya vizuri kwa sababu anaondoa wachezaji ambao ni wawili, afu ndo kama first 11 ya timu. Hapo ndo bado tu usajili umeanza. Unaweza ukasikia kesho na kesho kutwa labda kaondoka tena Maxi au kaondoka tena Aziz Ki au Aucho. Sasa pale unakuwa tayari timu yako unaenda unaibomoa taratibu, timu inaenda inabomoka taratibu. Tuliona Simba alikuja akashuka, alipokuja kumtoa Chama akampeleka nje, akampeleka Miquissone nje, Simba akashuka kabisa, akaenda down, kaja kuwarudisha tayari kashashuka, na ukiangalia viwango vimeshashuka tena wenyewe. So Yanga kama alikuwa anahitaji kufika mbali, mimi nadhani angewaacha hao, angetengeneza timu kwanza ili msimu unaokuja ajipange afanye vizuri.
Kuna nafasi yoyote ya timu zetu kuwaamini wachezaji wazawa? Maybe golikipa ambaye Yanga watamtumia safari hii, wanaweza kumsajili golikipa mzawa?
Yanga golikipa mzawa wanaweza wakamtumia kama Abutwalibu Msheri, wanaweza wakamtumia vizuri. Metacha ana experience ya games za kimataifa, lakini ana mapungufu ambayo ni madogo madogo. Lakini kwa Abutwalibu Msheri hana uzoefu sana, ila mimi namwamini kijana akiwekwa golini atafanya vizuri. Sema experience ndio itakayokuja kumhukumu baadaye.
Wewe unaiona wapi Yanga na Simba ikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa?
Mimi nadhani Yanga na Simba wakijipanga vizuri, wakifanya usajili mzuri, kwa sababu tukiangalia timu za nje huko za wenzetu, tukienda Misri, tukienda Saudi, zinafanya usajili mzuri. Ukienda Morocco wanafanya usajili ambao ni mzuri, wanajitoa ili kujenga timu yao, msimu unaokuja wafanye vizuri kimataifa. Na Simba na Yanga na wenyewe wangefanya kitu kimoja, na wenyewe wangejitahidi kujenga timu yao, wakatengeneza timu ambayo itakuwa ina ushindani kimataifa, itakuwa ina ushindani hata kwenye ligi ya ndani, ili watakapokuja kwenda kushindana isiwe tena timu ya kuungaunga, timu inapoingia kwenye game ifanye vizuri. So Simba na Yanga wakijipanga vizuri watafanya vizuri pia kimataifa, kama endapo wakiwa vizuri kwenye kujipanga pre-season yao hii.
Kikosi cha Yanga kinahitajika maboresho gani haswa ili kuendelea kufanya vizuri? Tumeona timu nyingi zinafanya maboresho, Yanga mpaka hivi sasa wao bado hawajatoa jibu la kueleweka wapi wataiboresha timu yao. Wewe ukiwa kama mpenzi wa soka unaiona Yanga inatakiwa kufanya nini haswa ili kuhakikisha inakuwa kwenye hali ya ubora?
Yanga kwanza mimi nilikuwa natamani wangeenda mbele eneo la striker, hawana forward mzuri ambaye ataweza kuwafungia. Wangepata striker mzuri ambaye kwenye nafasi hata tatu mbili atawapa goli. Lakini eneo lingine ni eneo la kiungo mkabaji, bado hawana, wana kiungo mmoja tu mkabaji. Ikitokea kapata injury Yanga unaona kabisa imesheki. So unapopata kiungo mwingine mkabaji ambaye atakuwa na uwezo kama wa Khalid Aucho, Yanga itafanya vizuri. Mimi ninachoona Yanga pengo lipo kwenye eneo la namba 9 pia na kwenye eneo la kiungo. Hawajapata kiungo mwingine ambaye atakuwa ni mbadala wa Aucho.
Kwa namna ambavyo ilivyo, msimu ujao ligi itakuwa ya moto kweli kweli. Kuna nafasi yoyote ya Yanga kuendeleza ubabe na kutoa taji la NBC Premier League na CRDB Federation Cup?
Ubabe mimi naweza nikasema ubabe hautakuwepo kwa sababu bado msimu hatujauona na pia timu zinajipanga. Sasa hivi uwezo kabeti kwamba tayari Yanga atakuwa tena mbabe msimu unaokuja. Mimi sioni ubabe wa Yanga wala sioni ubabe wa Simba kwa sababu kila mtu anakuja akajipanga kivyake, na tukiangalia Simba anakuja anajipanga vizuri. Simba kishaanza usajili mapema kabisa, anatengeneza timu yake ili iingie kwenye ushindani msimu unaokuja. Lakini tukienda kwa Yanga pia naye hajaweka wazi maandalizi yake ya usajili, lakini tayari kishaanza kubomoa timu. So kama anabomoa timu basi awe anajua jinsi ya kuijenga tena timu. Endapo asipoweza kuijenga timu kama alivyokuwa kaijenga mwanzo, msimu unaokuja lazima tu atafanya ovyo.
Kwa upande wa Simba Sports Club, vipi kikosi chao? Maboresho gani wao wanatakiwa wayafanye kwa kina haswa ili kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa?
Kwa Simba Sports Club mimi nadhani eneo lao ni eneo la beki pacha pale Inonga kaondoka, wangetafuta beki pacha mwingine ambaye atakuja kupiga pale beki, kuziba, kuweka ukuta na Chimaroni Fondo. Pia kwenye eneo la striker, mimi nadhani timu zetu hizi za hapa Tanzania zinafeli sana kwenye mastriker. Toka alipokuwepo enzi za Kagere alifanya vizuri Kagere, John Bocco naye alikuja akafanya vizuri, Mayele kaja akafanya vizuri, lakini bado tumeshindwa kuendeleza kile kitu. So kama endapo Simba akijipanga naye akapata striker ambaye atakuwa ni mzuri, mimi nadhani azibe tu eneo la striker, eneo la kiungo pale, kiungo mkabaji bado Simba hawana, na pia kwenye eneo la beki pacha bado hawana, kwa sababu Inonga anaondoka. Endapo akipata beki pacha mwingine, basi timu akaijenga vizuri, Simba atafanya vizuri msimu unaokuja.
Tetesi zinaeleza wachezaji kadhaa katika klabu ya Simba wanaondoka. Uhisi kama Simba inazidi kwenda kubomoka, kwa maana kwamba unapotoa wachezaji na timu yako haijitengemaa, maana yake kuna mfumo wa kuja kuitengeneza timu upya. Hili linakuwaje kwa upande wa klabu ya Simba ambayo mpaka hivi sasa taarifa zinasema Clatous Chama Mwamba wa Lusaka hatokuwepo kwa msimu ujao?
Kwanza kwenye klabu unapoondoa mchezaji ambaye atakuwa ni mzuri au mchezaji tu yoyote ambaye atakuwepo kwenye klabu yako kwenye first 11, labda yuko anaanza, hata kama yuko anatokea substitution, hii hapo itakufanya wewe tena ukae chini ujifikirie na ujue unafanyaje msimu unaokuja. So kama wanaondoka wachezaji wengine Simba, basi inabidi tajiri akae chini pamoja na bodi yake nzima ya viongozi wa pale wa Simba Sports Club wajue msimu unaokuja tunatengenezaje timu, kwa sababu ukiangalia timu yao misimu mitatu mfululizo haijafanya vizuri, na haswa huu msimu ulioisha imeshika nafasi ya tatu, ambavyo ilikuwa ni vigumu sana kuizoea Simba kushika nafasi ya tatu, lakini kashika nafasi ya tatu Simba Sports Club. Ameshikaje nafasi ya tatu? Kwa sababu ya kutokuwa na umakini wa usajili, na kingine waliuza baadhi ya wachezaji lakini hawakutengeneza timu yao vizuri kwa ajili ya kuingia kwenye ushindani. Endapo kama wakiondoka hawa akaleta wengine, basi timu yake itaingia kwenye ushindani. Mimi naamini kama endapo atakaa chini Mo na viongozi wenzie pale Simba wakatengeneza timu ya ushindani, basi msimu unaokuja watafanya vizuri, lakini kama akipuuzia tena, msimu unaokuja itakuwa imekula kwao.
Okay, vipi upande wa goalkeeping kwa upande wa klabu ya Simba, kuna namna yoyote wanatakiwa waweze kuirekebisha?
Kwa goalkeeping mimi nadhani hakuna shaka Ayubu uwezo wake ni mzuri, sema tu bado Simba iko haina muunganiko, Simba iko bado na matatizo. Mimi nadhani tatizo la goalkeeper linakuja kuonekana kutokana na mabeki ambao halikuwa nao, kutokana na timu iko inakatika sana, ndio kipa anakuja anaonekana baadaye hawezi au ni mbovu. Lakini ukiangalia goalkeeping wao ni goalkeeper mzuri, pia hata kijana ambaye huwa nao Alisalim ni goalkeeping mzuri, pia hata kwa Aishi Salum Manula ni goalkeeper mzuri. Sema tu kuna sintofahamu mpaka sasa hivi Simba, lakini endapo wakikaa vizuri bodi ya Simba ya uongozi mzima wa Simba Sports Club ukikaa chini ukatengeneza kila kitu kikawa sawa, basi mimi nadhani hata goalkeeper haina haja ya kwenda tena kuchukua mwingine, hawa watu tu wanatosha kabisa.
Ukipewa nafasi ya kushauri mabosi wa timu zote mbili, Simba na Yanga, kuelekea michezo ya kimataifa, nini haswa wakikazie ili kuhakikisha wanafanya vizuri?
Mimi nadhani kwanza wangekazia kitu kimoja cha kwanza, usajili wa wachezaji ambao wanawasajili, wajue wanatengeneza vipi usajili wa wachezaji, kwa sababu inakuja kutokea sintofahamu katikati, mchezaji labda anaondoka bado timu inadaiwa, alafu unakuta mchezaji mwenyewe labda kule alipotoka alikuwa na penyewe analipwa, lakini huko amekuja kaambiwa vingine. So kama akitengeneza usajili ambao utakuwa ni mzuri, mchezaji akafaidika, klabu yenyewe akafaidika, itakuwa vizuri. Na tukienda kwenye eneo la klabu kabisa kiundani, klabu zote mbili zitengeneze timu zao kwa ujumla, kwa sababu unapotengeneza timu ambayo itakuwa ni imara, mkashikamana kwa pamoja, viongozi, wachezaji na mashabiki kiujumla, basi timu zitafika mbali, zitasonga mbali, hata kimataifa zitafanya vizuri, hata kwenye ligi zitafanya vizuri na timu zitafika mbali zaidi. Mimi naamini endapo wakishikamana, kuanzia mashabiki wa timu zote mbili, viongozi wa timu zote mbili, mpaka wachezaji wao ambao watakuwa nao kwenye klabu, wakishikamana kwa pamoja, basi timu zitafanya vizuri hata kimataifa.
Okay, timu zitafanya vizuri hata katika michuano ya kimataifa. Bado tuko hapa hapa katika tu YouTube pendwa kabisa ya Mangala TV. Utakiwi kuondoka, ulichokuwa kufanya ni kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kimichezo. Pasi shaka unatupata vizuri kweli kweli. Instagram andika Mangala TV, bila kusahau YouTube, Facebook pamoja na Twitter. Niseme asante kwa time yako, sisi bado tupo, wewe utakiwi kutoka. Asante.